Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mitandaoni. Tupo na mwanadada Mange Kimambi kutokea USA huko Marekani, katika mji wa Los Angeles. Bana Mange Kimambi bana ameweza kuposti picha moja hapa kama unavyoiona hapo, yupo airport na location inaonyesha kwamba yuko Los Angeles International Airport. Sasa hatujui anaelekea wapi. Huenda inawezekana kuja Tanzania au tu ni mle mle Marekani anatoka jimbo moja kwenda sehemu nyingine. Hatujui kiukweli. Lakini sasa kwenye ujumbe wake ameweza kuandika hapa, hajasahau kuongelea masuala ya mikoba fake ya ambayo aga anamiliki Zari the Boss Lady. Kawaida yake, yani unajua ni mtu ambaye mara nyingi sana ashakuwa mtu wa kumwattack Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady kwa huyu mwanamke hapumui, ni sana vile na kina Hamisa Mobetto ambavyo kwenye page ya Zari Nation huwa hapumui. Hamisa Mobetto amekuwa ni mtu ambaye huwa anakutana na changamoto nyingi sana kwenye page ya Zari Nation kwa sababu anamuongeaga sana. Mange Kimambi the same. Kwa hiyo mkimtukana Hamisa Mobetto Zari Nation, Mange Kimambi pia anakuja kumchamba bosi wenu. Mange Kimambi ameweza kuposti moja picha hiyo kama inavyoonekana, picha moja safi. Unaona kuna watu hapo wengi sana airport hapo kwenye harakati za kusafiri. Anakuja kusema kwamba I say hakuna muoga wa ndege hapa duniani kama mimi, kwamba I say hakuna mtu muoga wa ndege hapa duniani kama mimi. Yaani jana sijalala na waza safari, yaani utasema ndo nimetoka Kahe leo, nikipandishwa ndege. Cha kushangaza nimeanza kupanda ndege toka niko Arusha secondary school, lakini mpaka sasa hivi bado naziogopa. Akasema kwamba zile flight za Dar Kilimanjaro ila sijawahi kuzoea hata siku moja. Actually I think inavyozidi kuzeeka na ndo navyozidi kuwa mwoga wa ndege. Hapo anasema kwamba yeye anaogopa sana kupanda ndege kiukweli. Anasema kwamba ni kama ndo mara ya kwanza anapanda ndege hiyo kwa sababu, lakini anasema kwamba mimi toka zamani sana nipo Arusha school nilikuwa napanda ndege sana zile Dar Kilimanjaro air flight nilikuwa napanda sana, lakini sina shangaa kadri inavyozidi kuzeeka ndo azidi kuongeza uoga wa kupanda ndege. Akaja kusema kwamba out of topic, jana hapa ndo nakuja sasa kuongelea masuala ya mikoba na kuwaponda na kurusha vijembe kwa Zari the Boss Lady kwa sababu anakuaga ni mtu ambaye Zari anasema kwamba ananuaga mikoba fake na sio OG. Anasema kwamba out of topic, jana niliamua I need a kind of range red bag kama hii. Yani kwamba jana niliamua kwamba nahitaji kupata red handbag kama hii. Kucheki account budget ya kwenda kununua designer bag kwa hapo hapo nilikuwa sina. Huyo mdogo mdogo mpaka Alido nikanunua this beautiful red handbag kwa $100 tu. Hapa anatuambia kwamba alikuwa anataka kupata begi kubwa au kibegi kikubwa cha handbag cha mkononi kikubwa kama hicho, ila kikubwa chake, lakini alipoangalia akaenda kucheki akaunti yake haikuwa iruhusu kwenda kununua kiasi cha kibegi hicho handbag. Akasema kwamba huyo mdogo mdogo akaamua kwenda Aldo kununua this beautiful red handbag kwa $100 tu. Moral of my story, akasema kwamba ni bora kubeba Range Rover brands kuliko fake designer bags kama huyo bitu kinao. Anasema kwamba it is so ghetto, say no to fake. Kwa maana yake yeye akamwambia ni bora ukachukua mikoba ya kawaida ambayo imezoeleka kila siku, lakini kuliko kuonyesha watu kwamba wewe una kama ni Gucci, kama ni Versace, kama ni kampuni yote kubwa, unawaaminisha watu kwamba mimi na kuaga na mikoba fake na OG, kumbe ni fake. Kwa anasema kwamba ni bora akachukua regular brands, brand ambazo zimezoeleka za kila siku kuliko kuchukua kitu fake au fake designs bag ili kuweza kuonekana kwa watu. Baada ya kusema hivyo, mwanadada huyu Mange Kimambi, comment za watu zimekuwa ni nyingi. Huyu anasema kwamba kwa hiyo tufanyeje sasa sisi kama unatuambia kwa sisi tufanye nini sasa kama unatuambia kwamba wewe ni mwoga kupanda ndege, unataka tukufanyeje? Tukushike maziwa yako au? Unasema kwamba looking good but dressed for a occasion. Basi kwamba huyu wa pembeni yako ni nani kwani? Au mbona kafanana na baba si baba nani? Kamtaja jina hapa, si baba Munge. Basi kwamba wewe huogopi ndege kama mimi, yani huko juu ikitikisika tu matumbo yanaanza kunguruma. Hongera kwanza. Unasema kwamba dada Mange leo wapi jamani, unaelekea wapi? Mbona tuambizani? Tunakuona tupo airport lakini hatujui unaelekea wapi. Unasema kwamba unaenda wapi jamani Mange Kimambi tena? Unasema kwamba caption ya leo ni fupi sana na ngojea baadaye utuelezee unaenda wapi, maana umeandika tu lakini hujasema unaelekea sehemu gani.
Unasema kwamba hata mimi my dada napanda hizi kila siku, lakini sijawahi kuzizoea kabisa. Ndege haizoeleki, hasa tu kwenda kuanza kunyenyuka kupanda juu, tumbo linatetemeka, natamani hata nishushwe. Unasema kwamba Mange Kimambi nakupenda sana we dada, ni mwanamke ambaye unajielewa, mpambanaji. Unasema kwamba ila hii picha jamani ni pambe sana, nimeelewa mno, nzuri mno kikweli, umependeza sana. Unasema kwamba pole sana dada. Unasema kwamba we kaka mimi, sema we kaka mimi kumbe. Sema maana gani? Unasema kwamba I love you dada Mange. Wewe ni mwanamke ambaye ni shujaa, mpambanaji, ulikuwa unataka kuna lambo mikoba, jamani sije kanaonyesha nini. Unasema kwamba unaenda Afghanistan au unaenda wapi? Dada tuambiane basi unaelekea wapi? Unasema kwamba mama kumbe wewe ni wa Kahe TPC kwenye miwa Kilimanjaro, sio? Unasema kwamba mama Janet, unasema kwamba sio Mabogini. Unasema kwamba unaenda wapi jamani Mange Kimambi, tuambie basi tujue na sisi. Unasema kwamba umechanja mbuga. Unasema kwamba Mange una mambo ya moto wewe. Unasema kwamba hadithi yako inatufundisha nini sasa Mange Kimambi? Mwingine anasema kwamba hivi umejaribu kuangalia hilo bag kubwa la huyo baba hapo pembeni yako, yaani katoka nalo Usangi hadi mjini, haoni hata aibu. Kwamba umejaribu kuangalia begi la huyo mbaba kwa pembeni, kuna mwamba mmoja hapa na begi lake ameshika mkononi, kwa maana kwambia ametoka nalo bushi kijijini mpaka mjini. Kwa hiyo huyu mzungu aweza akatokea kijijini, ukuta limejaa madora, pesa nyingi sana. Msimchukulie poa mtu ambaye humfahamu. Ukamdharau mtu ambaye humfahamu, kumbe ni mtu mkubwa sana. Basi anasema kwamba dada Mange ashawajua wabongo, so anawahi kujibu pale pale ambapo wamemgongea. Damange asingetuonyesha jamani kwamba Damange ashawajua wabongo, huwa anagongea pale pale ambapo watu wataka kuja kuuliza maswali. Amejiwahi kusema kwamba hicho kibegi ameamua kuchukua chucha dola 100 ili wasije kumuuliza kama umeona kibegi chenyewe ni cha kawaida sana, ili asije kuonekana hana pesa. Unasema kwamba acha ushamba wewe, lini utakuwa unaogopa kupanda ndege Mange Kimambi? Kuwa mkubwa basi. Unasema kwamba Sadala kakukosea nini jamani Mange Kimambi wangu? Unasema kwamba lenga point, unataka kutuambia nini sasa Mange Kimambi, dada wa taifa? Kuwa straight. Unasema kwamba yani Mange ni superstar wa Tanzania lakini anaishi Marekani. Ingekuwa Bongo kila mtu angeomba kupiga picha naye. Wewe ila huko USA wanampita tu. Da, maisha ya jamani. Rudi dada Bongo, watu wakufaidi, ufaidi superstar wako. Kwa Mange Kimambi ni superstar, anajulikana mitandaoni, wanamfahamu watu wengi, ana followers wengi. Lakini kule Marekani wanampita tu kama vile mtu ambaye hajulikani wala hawamfikirii kabisa kwamba huyu ni nani. Wanapita tu, wako busy na mishe zao, mitikasi zao kama kawaida. Kwa hiyo wanasema kama ingekuwa ni Bongo wangemshobokea sana watu. Jamani tupige picha na huyu mdada, lakini huko kila mtu yuko busy na maisha yake. Wewe sio na maoni gani? Wewe comment yako sio nao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.